Kwa hivyo tukiendelea na hiyo karatasi, ilikuwa swali la 2013. Aya, andika visawe viwili vya nahau enda kombo. Enda kombo ni enda mvange. Ulisema nini? Wewe ulisema nini wewe binafsi? Enda mrama ni sawa. Enda mrama ni sawa. Enda segemnege ni sawa. Enda upogo ni sawa. Enda zigizagi ni sawa. Enda tege ni sawa. Hata enda shoro ni sawa. Uliambiwa visawe si maana. Kwa hivyo lazima usome uelewe swali kabla ya kujibu. 2014, eleza maana ya silabi. Ni pigo la sauti au ni tamko moja katika neno. Hata unaweza kusema ni kipashio cha utamkaji ambacho hutamkwa kwa pamoja kama fungu moja la sauti. Kinga ni hali ya kuzuia madhara fulani. Andika maana nyingine mbili za kinga. Uliandika maana? Wale waliandika nyosha mkono uniambie, kwa sababu sasa sipaswi kwa si nilikupa kwanza ndio ufanye, na ulikuwa na weekend yote. Naam.
Kinga ni jambo la mkono ili kupokea dawa au jambo la kusaidia kujiepusha na madhara.
Vizuri sana. Vizuri sana. Ni jambo au dawa ya kujiepusha na madhara. Pia unaweza kusema ni kipande cha ukuni chenye moto. Yaani tunakiita kwa kile kisawe cha kijinga. Pia kinga ni kutayarisha bindo, mkono au chombo ili kupokea kitu. Kwa hivyo kwa namna rahisi unaweza kusema tu ni kutayarisha mkono ili kupokea kitu. Swali la cha, bainisha maana mbili zinazojitokeza katika sentensi ifuatayo. Wakimbizi walisema kuwa walitamani kurudi kwao mwaka huo. Sentensi hii ina maana wakimbizi wenyewe ndio wanaotamani kurudi kwao mwaka huo. Wakimbizi waliripoti kuwa watu wengine walikuwa wanatamani kurudi kwao mwaka huo. Hiyo ndiyo ya tatu. Wakimbizi walitamani kurudi nyumbani kwa wakimbizi mwaka huo. Nne, watu wengine wanatamani kurudi kwao. Na mwisho, watu wengine wanatamani kurudi kwao wakimbizi. Tunga sentensi moja kutofautisha maana ya gharama na karama. Alama mbili. Kwa hivyo awali tuliangalia maana ya karama na gharama. Ilikuwa swali la ba 2007. Si unaona maswali yanarudiwa? Kwa hivyo nakumbuka tulisema karama ni kipawa au uwezo kutoka kwa Mungu. Na tukasema gharama ni kinachotolewa, hasa pesa kulipia vitu au matumizi makubwa ya pesa. Si tulisema hivyo? Kwa hivyo ukiambiwa utunge sentensi moja unaweza kusema gharama kubwa ya kuunganisha nchi inahitaji juhudi za kiongozi aliye na karama ya kuongoza na aliyejitolea mhanga. Lakini wakati ambao unatunga sentensi nataka uwe unatunga sentensi ambazo ni fupi, si ndio?
Unajua jinsi ambavyo unatunga ndefu ndivyo makosa yanafanya nini? Najitokeza. Kwa hivyo unaweza kuandika hiyo sentensi kwa sasa. Andika visawe vya maneno yafuatayo, alama 2. Doa na omba. Kwa hivyo unaandika maneno mengine yenye maana sawa, si ndio? Doa ni dosari, kosa, hitilafu, walakini, ila, baka, puje, chua na taathira. Kumbuka maneno hayo unaweza pia kutumia katika wakati unaandika nini? Insha. Si ni sawa? Omba ni rahi, hiyo umesema pia vizuri, sihi, azima, abudu, bembeleza, sali, tafadhalisha. Si unaona kufeli katika mtihani wa mwisho ni wewe mwenyewe kujitakia. Si unaona majibu yanakuwa mengi? Wanaangalia majibu mengi. Swali la cha, bainisha maana mbili zinazojitokeza katika sentensi. Samahani, bainisha maana mbili zinazojitokeza katika sentensi ifuatayo, alama 2. Bedui alimrushia tufe. Nani atatuambia maana ambazo zinajitokeza pale? Ina maana hukufanya ama hutaki kuongea?
Alimrushia tufe Bedui. Alimrushia tufe Bedui.
Alimrushia tufe Bedui. Si sasa umegeuza tu maneno. Kwa hivyo kwanza ni Bedui alirusha tufe kwa niaba ya mtu huyo. Unaweza kusema kwa niaba ya au badala ya mtu huyo. Pili, Bedui alirusha tufe kuelekea kwa mhusika huo. Sasa wakati unaelezea maana usitumie maneno yale yale. Bedui alirusha tufe ya mhusika huyo. Na mwisho, Bedui alimrusha mhusika huyo kwa sababu ya tufe. 2018. Bainisha silabi zinazowekewa shada katika maneno yafuatayo. Kwa hivyo ukiambiwa ubainishe silabi unapaswa kupigia silabi hiyo nini? Hiyo silabi ambayo inaonyesha shada unapaswa kuipigia nini? Mstari. Haya, kwa hivyo nipewe jibu Charity.
Tunaweka miamba fa
Akili haiko hapa kweli Charity. Tumesema nini? Cyrus?
Unapiga mstari.
Kofi yote. Ko. Tumesema upigie mstari. Si umeambiwa ubainishe silabi ambayo inawekwa nini? Shada. Si ni silabi? Sasa ingekuwa ni hali ya kawaida tungeweka hivi vile umesema ritifaa pale juu kabla ya ka katika kofi, si ndio? Lakini sasa hapa nikakwambia umeambiwa ubainishe nini? Silabi. Unasoma maagizo. Sasa tulisema katika Kiswahili shada inawekwa katika silabi ya pili kutoka wapi? Mwisho. Kwa hivyo katika miamba kofi unapigia mstari nini? Ko. Na ingekuwa ni katika umeambiwa uweke shada bila kuambiwa ubainishe ile silabi, ungeweka ritifaa vile amesema. Si ni sawa? Aya, swali la pili, yatazoleka. Dana John.
Hapo kwa le.
Le. Le. Ba, maarufu ni kwa mashuhuri, ukoo ni kwa kuna nafasi, ilhali faida ni kwa pia nafasi. Kwa hivyo ukoo ni kwa ukoo ni kwa nasaba, akraba, aila, mlango, mbari, Familia, jamaa, uzao, nyumba, utungu au hata jamii. Ilhali faida ni kwa na tija, tija, nyongeza, tijara, mapato, manufaa, kivuno au ziada. Kwa hivyo mimi ningesema maarufu ni kwa mashuhuri, ukoo ni kwa familia, ilhali faida ni kwa mapato. Inakuwa rahisi tu. Unachagua ile maneno ambayo ni rahisi kukumbuka, si ni sawa? Cha, andika maana mbili zinazojitokeza katika sentensi ifuatayo. Alama 2. Medi anasema atawaridhisha nyumba yake. Kwa hivyo unapaswa kuonyesha maana pale. Kwanza, nyumba ni ya nani? Ni ya Medi. Pili, nyumba ni ya mtu mwingine. Maana ya tatu, Medi ndiye ataridhisha nyumba. Nne, mtu mwingine ndiye ataridhisha nyumba. Tano, nyinyi ndio mtakaoridhishwa. Sita, wao ndio watakaoridhishwa.